Samueli, kwa nini aliweza kutolewa kaburini na wachawi? Maana yule mwanamke wa Endori alikuwa ni mchawi, amewezaje kumtoa mtu kaburini aliyekufa ameokoka? Hata mimi nilijiuliza kama wewe, lakini Mungu aliponifundisha nilishashikilia hiyo. Nikasema hivi, kumbe kabla hajaja Yesu kuzimu bado zile funguo alikuwa nazo shetani. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kumtoa yoyote. Na ndio maana Sauli aliposhindwa kabisa akasema twende tu kwa wachawi tukaulize vita ya kesho itakuwaje. Wasomaji wa Biblia mpo? Wasomaji wa Biblia mpo? Akaenda kwa Sauli akamuuliza, akamwambia, Sauli akaenda kwa mchawi akamwambia, amejifunika kabisa, maana mwanzoni yeye alikuwa amewafukuza wachawi wote nje ya mji. Akamwambia hamtaki kuwepo, mna tabia mbaya sana, mnawamwaga damu wenzenu, mnawatoa macho wenzenu, mnawafanya kulima mashambani na hivi na vile bila kuonekana katika ulimwengu wa roho. Akamwambia tokeni mjini, tokeni mjini. Alipomkosea Mungu akawakumbuka tena wachawi. Acha ujinga wewe, acha ujinga. Wale uliowafukuza fukuza tu, fukuza tu. Jamani amina, jamani amina, jamani haleluya. Sasa nisikilize, sema ehe. Alipomtoa, ona sasa yule mchawi anavyolalamika, ili ujue hata wale wanaoomba mizimu hawajui tu wanaowatabisha watu waliokufa. Unawatabisha watu maskini ya Mungu walishajifia huko, wakiwa ni wenye dhambi, wako kwenye hukumu zao. Wewe tunaanza simamisha kichwa. Wewe babu sikujui, lakini nilishaambiwa kwamba upo. Kwa hiyo usimamishe kichwa, utusaidie labda mvua inyeshe. Nasema utusaidie labda mashamba. Nasema labda utusaidie kwa sababu ya maji yanatoka hapa. Nani aliyekuroga kwamba shetani anaweza kuleta maji? Wewe uko na nani wewe? Wewe uko na nani? Kwenye anga kwa Msisi, nani kakuroga? Nani kakuroga? Sasa nisikilize. Wakati anaomba yule mchawi, kwa sababu anayo mamlaka ya kuwatoa kule, Yesu hajafa, hajazichukua zile funguo ambazo shetani alizichukua kwenye bustani ya Edeni, akawanyang'anya mamlaka wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, anazo mkononi. Alipofika sasa yule mwanamke wa Endori akamuuliza Sauli, akamwambia nikupandishie nani? Akamwambia nipandishie Samueli, nipandishie Samueli. Akampandisha Samueli. Biblia inasema alipozuka Samueli namna hii akasema, Sauli umenidanganya. Namuona ni kama Mungu, alisema ni Mungu anazuka chini ya nchi, ni mtakatifu. Sasa ni mtakatifu tu, lakini huyu mchawi anaona Samueli anapoinuka anaona ni Mungu, na anamwambia Sauli, kwa nini umenitabisha? Wanatabu hawa mizimu nao waomba. Ndio maana Biblia imesema asionekane mtu anaomba waliokufa, asionekane mtu anawaomba waliokufa, asionekane mtu anayepandisha pepo, asionekane. Biblia inasema asionekane. Nasema na ulimwengu wote msionekane. Wewe nipeleke mpaka Marekani, asionekane. Sasa Biblia mwisho wa siku inasemaje? Akionekana, tusome chini hapo, anasema kwa maana mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Bwana, sio kwa mchungaji Mwaya, sio kwa mchungaji Kika, sio kwa mchungaji Segera. Anasema ni machukizo kwa Bwana aliyekuumba. Wewe umeumbwa na nani? Na kwenye nyumba za ibada unaenda unamwabudu Mungu gani? Na leo unaabudu mizimu. Unamwabudu Mungu gani? Na leo unaabudu mizimu, na leo unaabudu mapepo, na leo unafuga majini, na leo unafuga misukule. Unamwabudu Mungu gani? Una masaa mengi ya kuabudu, lakini unaabudu bila maarifa. Nasema na kanisa, sema amina. Nasema na kanisa, sema amina. Nasema na kanisa, sema amina. Wewe kama uko kanisani na bado unalazimisha mizimu, nenda tukatoe kafara za kawaida ufarakane na Mungu. Kama unaenda kwenye nyumba ya ibada yoyote na unaabudu mizimu, Biblia inasema asionekane kwako. Na leo tunafanya maombi haya. Sema mchungaji anasema tunafanya maombi haya. Tunafanya maombi haya.
Muda wetu umeenda, simama tufanye maombi, nikuonyeshe tunafanya maombi gani. Sogea mwanangu, sogea, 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 sogea. Nataka tufanye maombi, muda wetu umeenda. Nafanya maombi haya, kesho nitafanya maombi mengine. Mwanangu, nakukabidhi anga la kwa Msisi, fanya kazi.
Amen.
Anga la kwa Msisi, Bwana amenituma Tanzania nzima, nitatembea, nitakwenda na leo mpaka mipaka ya nchi ya Tanzania hii nitakwenda kusema ujumbe wa habari za kumwabudu Mungu aliye hai. Nitakwenda kusema habari za kumwabudu Mungu aliyewaumba watu, watu ambao wamechafuliwa na shetani pasipo kujua katika ulimwengu wa roho. Baba amenipa ujasiri, amesema niende niseme chochote, na amenipa uso wangu kume kume, siwezi kumwogopa yoyote katika kweli ya Baba wa mbinguni, maana ufalme wake utakaposhuka, akiniuliza nilikupa ujumbe wa kuhubiri kwa Msisi watu waliokoseshwa na shetani, uliogopa kuhubiri kwa sababu aidha ya upanga, labda kwa sababu ya uchawi, labda kwa sababu ya mizimu, mimi nitakuwa wapi? Jiulize na wewe utakuwa wapi ukiogopa kuisema kweli ya Bwana? Utakuwa wapi ukiogopa kuombea viongozi wa serikali? Utakuwa wapi ukiogopa kuombea watoto wako? Utakuwa wapi ukiogopa kuombea watumishi wa Mungu? Utakuwa wapi? Maana huyu Mungu Jehova ndiye anayeweza yote. Sasa nimekuonyesha kipengele kidogo tu cha sehemu ya kwamba asionekane mtu anayewaomba wafu, lakini bado kuna sehemu imesema asionekane mtu anayeroga kwa kutumia mafundo. Sijakuelekeza ni kitu gani, ngoja tu nikupe dondoo. Mtu anayekufuatilia nyuma akachukua unyayo wako, huo ni uchawi wa mafundo. Nitakwambia kesho kwenye utangulizi, alafu baada ya hapo nitaomba maombi mengine. Jamani, amina, amina.